Tuombe neno. Baba, tunakushukuru. Asante mfalme wa falme. Wewe ni Mungu wa majeshi. Na unasema Bwana utatenda ni kwa ajili ya watu wako Bwana. Asante ni kwa ajili ya mchana leo. Asante ni kwa ajili ya neno lako. Natakasa hii neno kwa damu Yesu Kristo. Naomba ni kwa ajili ya mtumishi wako, kamtumia kama chombo. Naomba uwepo wako ukawe Bwana kwa anga yangu na kwa anga ya mtumishi wako zaidi. Naomba kibali Yesu wa mbinguni Bwana, ninapoenda kunena isijikawa ni mimi nanena, bali nguvu za Roho yako Mtakatifu zikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana mausia ya kimbingu Bwana yakatawale, kwa kuwa hakika Bwana wastahili, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Topic yetu mchana leo, unayemwabudu ni Mungu wa majeshi. Hiyo ndio topic yetu. Unayemwabudu ni Mungu wa majeshi. Unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Unaweza andika vile tutaelewa. Unayemwabudu ni Mungu wa majeshi, ama unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Kitabu ni kile cha Samueli wa kwanza kifungu cha 17. First Samuel chapter 17. First Samuel chapter 17. Tuanzie mstari wa 45. Neno itatoka mahali pale. Samueli wa kwanza kifungu cha 17. Tutaanza pale mstari wa 45 tukiteremka. First Samuel chapter 17 verse 45. Na Bwana atatenda. Na topic yetu inasema unayemwabudu ni Mungu wa majeshi, ama unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe katika Biblia anajiita Mungu wa majeshi. Si Mungu wa masoja, si Mungu wa maskini, si Mungu anayeshindwa, anajiita Mungu wa majeshi. Wale wanasoma Biblia wanaona yeye anasema ni Mungu wa majeshi, na jeshi ni ile jeshi inatembea ikiwa na bunduki. Mahali popote unapoona jeshi iko na bunduki, na kila wakati imejiami. Na hapo Mungu anajiita Mungu wa majeshi ni kwa ajili ya watu wake. Hata Daudi alipotambua anayemtumikia ni Mungu wa majeshi, alikuwa na ujasiri sana. Lazima ukuwe na imani, uamini ya kwamba yule unayemtumikia ni Mungu, ako na jeshi kubwa, ni Mungu wa majeshi, na wewe ni mtoto wa mfalme. Kwa hivyo wewe unatembea na yale majeshi. Kama Mungu wako ni Mungu wa majeshi, hata wewe utalindwa na jeshi, hata wewe utaongozwa na jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui nani wanayemtumikia ni nani. Usikae kwa wokovu wa kawaida, maana watu wakikaa kwa wokovu wa kawaida ni ngumu kumwona Bwana. Na ni vizuri kujua ni nani unayemtumikia, maana unayemtumikia ni Mungu wa majeshi, na akiwa na jeshi, ila ile jeshi inaweza angamiza kila utawala kinyume na maisha yako. Ile jeshi iko na uwezo wa kushika mikataba ya giza kinyume na maisha yako na kuangusha chini. Ile jeshi iko na uwezo Wa kuharibu mizimu na madhabahu ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuanzie pale mstari wa 45. Biblia inasema hivi: ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti. Mahali pako na jina Daudi, unaweza weka jina ingine, unaweza weka jina yako. Ehe. Na ukiwa na imani utamwona Bwana. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana wa majeshi. Mtu apandishe imani. Nataka watu wawili watatu, maana si watu wote hufanikiwa kwa ibada. Yeye alijua anatumikia Mungu wa majeshi. Na hapo alipoona vita zimeinuka, wakati unapoona vita zimeinuka kwa maisha yako, maana wewe ni Daudi wa siku ya leo. Wewe ukiona vita zimeinuka, unafanya kitu gani? Maana dunia ni uwanja wa vita. Na yale maisha tunaishi, wapendwa, ni maisha ya vita. Unapata kuna mtu ako na vita na wewe na hakuna kitu ulimfanyia. Unapata shetani ako na vita na wewe na hujui ulifanya nini. Unapata kuna watu wanaenda kwa waganga kinyume na maisha yako na hakuna kitu uliwafanyia. Unapata kuna watu usiku wanachukua picha yako na kutuma mishale kwa nyumba yako na hakuna kitu uliwafanyia. Lakini Bwana anasema unatumikia Mungu wa majeshi. Pokea neema ya kujua yule Mungu unayemtumikia ni nani. Akatazama Daudi vile wewe utatazama mwezi wa tano. Fungua macho ya rohoni utazame mwezi wa tano. Nataka mtu ambaye anatembea kijua, natembea na Mungu wa majeshi. Biashara yangu imefunikwa na Mungu wa majeshi. Yule Mungu ninayemwomba si Mungu wa masoja, si Mungu wa chini, si Mungu wa shida, ni Mungu wa majeshi. Pokea imani, lazima uinue imani yako kwa jina la Yesu. Akatazama, ni kijana mdogo lakini ako mahali pale. Lakini mfalme anasema yule atakayemuua huyu Mfilisti kuna vile nitamfanyia. Na Daudi alikuwa na ujasiri. Lazima ukuwe na ujasiri ukijua huyo Mungu wa majeshi unamtumikia ako na nguvu za kupigana. Akamwangalia yule Mfilisti. Fungua macho ya rohoni uangalie yule Goliathi. Ukifungua macho ya rohoni utaangalia ile milima, utaangalia vikao za maadui, utaangalia mikataba, utaangalia kukosa kazi. Huyo ni Mfilisti. Mfilisti ni wakati unapoona shida zimechacha. Wafilisti ni yale maroho huwa inatumwa kwako. Akatazama, akaona huyo mtu alikuwa mkubwa sana. Unaweza muona shetani akiwa na jeshi kubwa, uongope. Pokea imani na upokee kuinua imani kwa jina la Yesu. Akatazama, akaona yule Mfilisti. Lakini Daudi akasimama kwa ujasiri, akamwambia, wewe unanikujia kwa upanga, unanikujia kwa fumo, unanikujia na mkuki, bali mimi nakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Wakati unapoendea vita pale, usiendee kawaida, endea ukijua unaendea kwa Mungu wa majeshi. Jeshi kwa na bunduki, jeshi kwa na silaha, na pale utashinda. Wacha tuendelee tuone vile ilikuwa. Mungu wa majeshi wa Israeli aliyowatukana. Mstari wa 46. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu. Daudi alikuwa ananena na kinywa, maana anatembea na Bwana wa majeshi, yule Bwana mkubwa kabisa, yule Mungu unayemtumikia. Akamwambia, siku ya leo nitakuwa mikononi mwangu. Na wewe kwa kuwa unatembea na Mungu wa majeshi, unafaa utazame kile kimekuwa kizuizi katika maisha yako na kile kimekuwa kikwazo kwa maisha yako, utamani kuangamiza kwa jina la Bwana wa majeshi. Utamani kuweka umaskini chini kwa jina la Bwana wa majeshi.
Utamani kuweka mahangaiko chini kwa jina la Bwana wa majeshi. Siku ya jana kuna kitu nilikuwa nataka Bwana atende, lakini ikawa ni siri ya moyo wangu. Pale kwa ofisi nikawa na wakati, nikaomba, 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 nikajua ninayemtumikia ni Bwana wa majeshi ambaye anatenda miujiza, ambaye anaua Goliathi. Nikaomba, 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 nikakaa, nikaona sijaomba tena. Nikaomba, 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 lakini kitambo ifike 6 Bwana alikuwa ametumana kwa njia sikuelewa. Bwana akatenda, kwa kuwa niliamini ninayemtumikia hakika ni Mungu ako na jeshi kubwa na anapigana vita zangu. Kwa hivyo kile kinazuilia nisipokee kile nahitaji, Mungu wa majeshi atapigana na hicho kitu. Pokea neema kuamini unamtumikia Mungu wa majeshi na ako na nguvu sana. Akamwambia usiku ya leo nitakuwa mwezi wa 5, unafaa kuangamiza, unafaa kunyamazisha kile ambacho kinasimama kama kikwazo, kwa kuwa namtumikia Mungu wa majeshi. Wacha tuone kukawaje. Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Daudi alisimama kwa nafasi, maadui wajue kuna Mungu katika Israeli, kwa kuwa anatumikia Mungu wa majeshi. Kwenu kumedharauliwa, wokovu wako umedharauliwa, maisha yako imedharauliwa, kazi ya mikono yako imedharauliwa, na unafaa ujue yule Mungu unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Kwa hivyo aliona Israeli inadharauliwa. Kuna mtu mambo yake inadharauliwa, kuna mtu boma yao inadharauliwa. Pokea neema ya kuinua Mungu wa majeshi juu, hapigane vita. Wajue unayemtumikia ni Mungu wa majeshi, ni Mungu wa kupigana, ni Mungu wa kuinua, ni Mungu wa kubariki. Pokea hiyo neema na ujasiri kama Daudi. Akakataa kuona Israeli wakiwekwa chini na wakidharauliwa, lakini lazima utembee ukijua unayemtumikia ni Mungu wa majeshi, na ako na silaha, majeshi wako na silaha. Na akasimama akasema, hautadharau Israeli tena, nitakuweka chini wewe. Naweza simama niseme hakuna silaha itadharau huduma hii tena, hakuna chochote kitadharau huduma hii tena, hakuna chochote kitadharau watumishi wa Mungu tena, maana tunayemtumikia ni Mungu wa majeshi, na atapigana vita za huduma, na atapigana vita za ya madhabahu, na atapigania watumishi wa Mungu, maana tumechoka kuona huduma ikidharauliwa. Choka hata wewe, wacha kukaa hivyo, choka. Ehe, wacha tuone 47. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Yes, unafaa utazame adui, unafaa utazame yale mateso kwa ujasiri, unafaa utazame kile unakiona kama mikataba, kama kizuizi kwa ujasiri. Useme mimi sitakukujia kwa upanga wala mkuki, lakini kwa jina. Pokea neema kuendea unachokiona mbele zako, kiendea kwa jina la majeshi, kiendea kwa jina la Bwana Yesu. Umaskini endea kwa jina la Bwana Yesu. Maisha yako endea kwa jina la Bwana Yesu. Unachokiona kama kikwazo kiendea kwa jina la Bwana Yesu. Ehe, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwangu. 48. Ikawa hapo Wafilisti walipojinua, akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio, akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Akaenda na jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Ufai kuogopa adui, ufai kuogopa chochote. Ehe, 49. Wacha tuone kukawaje. Daudi akatia mkono wake Mfukoni, akatwaa umo jiwe moja akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifundifundi. Na hivyo ndivyo utashinda adui, na hivyo ndivyo utashinda mikataba ukiwa na ujasiri kama Daudi. Na hivyo ndivyo utashinda roho ya umaskini ukiamini ya kwamba unamtumikia Mungu wa majeshi. Maana Daudi alipojua anamtumikia Mungu, anatembea na jeshi, na akaenda na ile jeshi, na akajua anamtumikia Mungu wa Israeli. Na kwa kuwa yule Mfilisti alikuwa ametesa wana wa Israeli na aibu ilikuwa imeingia. Kuna aibu imeingia kwenu, kuna aibu imeingia kwa nyumba yako, kuna aibu imeingia kwa ndoa yako, kuna aibu imeingia kwa kazi yako, kuna aibu imeingia kwa mambo yako, kuna aibu ukitazama imeingia. Lakini nakwambia mchana leo, pokea neema kujua unamtumikia Mungu wa majeshi. Tembea kwa ujasiri, angalia yule Mfilisti, angalia ile shida, angalia kwa ujasiri, simama kwa ujasiri na uchukue jiwe moja. Jiwe moja ni maombi. Shika maombi kwa anga, shika ujasiri kwa anga, shika imani kwa anga. Useme leo sitaenda kwa daktari tena, leo sitaharibu fedha zangu kwa daktari tena. Useme leo watoto wangu watapata school fees. Ndio maana kwa kuwa utasimama na jiwe moja. Pokea neema kushika hiyo jiwe moja. Tembea na jiwe moja, ni imani kwa moyo wako, kwa kuwa unatembea na Mungu wa majeshi, na ako na jeshi, na hiyo jeshi itapigana. Kuna mtu atapiganiwa, kuna mtu atapiganiwa na Bwana. Daudi akatazama akaona anatembea na majeshi wa Bwana, na Mungu ako na nguvu sana. Akasimama akasema, akaambia yule Mfilisti, tazama kile kinasumbua maisha yako, tazama kile kinakuhangaisha, kama ni vikao ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Kuna Wafilisti wataanguka chini leo, kuna Wafilisti wataanguka chini leo, kuna Wafilisti watakuondokea katika jina la Yesu Kristo. Kuna Wafilisti watatoka kwako, kuna Wafilisti watatoka kwa kazi yako, kuna marafiki karubadika, hao ni Wafilisti, watatoka kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wafilisti wa madeni watatoka, Wafilisti wa kukamata fedha utawaweka chini na jiwe moja katika jina la Yesu Kristo. Maana utasimama na ujasiri. Pokea ujasiri katika jina la Yesu. Kuna mtu anashindwa na kuwa na ujasiri, siku zote anaomba akibahatisha, siku zote anaishi maisha ya kubahatisha. Kataa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanataka kukung'oa kwa hiyo ndoa, ukiangalia hata kuomba unashindwa. Katika ulimwengu wa rohoni umenaswa, hata maombi imekataa. Kuna roho zinatumwa hata kwa ndoto. Hao wote ni Wafilisti, watembelee, wasongee kwa jina la Bwana wa majeshi, wasongee kwa jina la Bwana wa majeshi. Uangushe chini, uangushe chini, uwaweke chini katika jina la Bwana Yesu. Akatazama akaona yule Mfilisti, na kwa kuwa yeye anayemtegemea ni Mungu wa majeshi, akasema, hakika wewe unanikujia na mkuki, unanikujia na mshale, unanikujia na foba, unanikujia na silaha, lakini mimi nafika kwako, nakuja kwako kwa jina la Bwana Yesu. Wakati utatumia jina la Bwana Yesu utashinda vita. Pokea neema kushinda vita. Kuna mtu atashinda vita mwezi wa 5, utashinda vita mwezi wa 5 kwa imani utashinda vita mwezi wa 5, utashinda vita katika jina la Yesu Kristo. Simama na miguu yako, usonge kwa madhabahu. Simama na miguu yako, usonge kwa madhabahu. Unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Ukiamini lazima Bwana atatenda katika jina la Yesu Kristo. Daudi alikataa kumzoea Bwana, alikataa, alikataa, alikataa. Na ndio maana alipoona Bwana amesimama naye na akaona ni Bwana wa majeshi, akasema huyu mtu ameweka Israeli aibu sana, na akasema hakika huyu mtu nitamwondoa mahali hapa. Oh, kuna roho tunaona zimeweka boma zetu aibu, zimeweka boma zetu aibu, maisha yetu.
Amekuwa na aibu. Oh, weka kinywa chako maombi, weka kinywa chako maombi. Wewe ni Daudi, wewe ni Daudi, wewe ni Daudi wa siku ya leo. Hakuna siku utamuona Daudi tena. Wewe ndio Daudi wa siku ya leo. Unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Oh, rikatarabozekereba. Unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Unayemtumikia ni Mungu wa majeshi. Tunayemtumikia malapa, hakika ni Mungu wa majeshi, si Mungu wa masoja, si Mungu wa maskini, si Mungu wa adui zetu. Anatembea na jeshi na anasema atapika yule Mfilisti katika jina la Yesu Kristo. Tunayemtumikia hapa ni Mungu wa majeshi na anasema atapigana vita vile tumemwona akipigana vita. Bwana, pigana vita. Wafilisti wamekuwa wengi, Wafilisti wamekuwa wengi na wamechacha, wametuzunguka na wako na silaha, lakini Bwana unasema sisi ni Daudi wa siku ya leo, mimi ni Daudi wa siku ya leo, watumishi wako ni Daudi wa siku ya leo. Bwana, wanatukujia na mishale, wanatukujia na silaha, wanatukujia Bwana na mikoki, lakini sisi tunawaendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Tunawaendea, tunawaendea katika roho, tunawaendea katika roho. Vita ni za rohoni, vita zetu ni za rohoni, vita zetu ni za rohoni, vita zetu ni za rohoni. Kuna watu usiku unapolala unaona wanakukimbiza. Weka kinywa chako maombi, hao ndio Wafilisti. Kuna maroho unawaona katika ndoto, hao ndio Wafilisti. Ukifanya mambo ufanikiwi, ukitafuta kazi ufanikiwi, hao ndio Wafilisti. Waendee kwa jina la Bwana wa majeshi, waendee kwa jina la Bwana wa majeshi, na utawashinda wote katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa milele Bwana, tembea hata kwa nyumba ya watumishi wako. Tembea Yesu wa mbinguni, omba na kinywa chako, omba, omba, omba kwa kinywa chako, mwambie Bwana wa majeshi, Yesu wa mbinguni natembea na wewe. Yesu wa mbinguni Bwana, tembea katika ibada hii, tembelea yule mzee na yule mama katika jina la Yesu. Tembelea huduma hii Bwana, tembelea boma zetu Yesu, tembea, tenda Bwana. Wewe ni Mungu wa Daudi na mimi ni Daudi wa siku ya leo. Watumishi wako, watumishi wako, watumishi wako ni Daudi wa siku ya leo. Wanakuja kwetu na mishale, wanakuja na mikuki, wanakuja kwetu na mishale na hata mikuki, lakini sisi tunawaendea kwa jina la Bwana wa majeshi, maana wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Jehova wa majeshi. Sitaki kuona mtu anaomba maombi ya kujisikiza. Inua mikono ujitie jina la Bwana Yesu. Hakuna mtu atakuombea. Ambia Bwana, ambia Bwana, ambia Yesu, ambia Bwana. Oh my Father, riba katarabo rikatiriba zekereba, shuka katika huduma hii Bwana, panua mipaka riba. Yesu, tenda, tawala. Unasema wewe ni Mungu wa majeshi, tunakutumikia wewe, wewe Mungu wa majeshi peke yako, maana wewe unatembea na jeshi. Wakati Daudi alipojua anamtumikia Mungu wa majeshi, alimwendea yule Mfilisti Goliathi, akamwambia wewe unanikujia na upanga, unanikujia na silaha, unanikujia na fumo, lakini mimi nakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na Daudi akashinda vita katika jina la Yesu Kristo. Unapomwendea Mungu kwa Mungu wa majeshi, lazima muone katika jina la Yesu Kristo. Unapomwendea Bwana ukiamini ya kwamba unatumia Mungu wa majeshi, lazima utamuona, na kwa nyumba yako utamuona, na kwa maisha yako utamuona katika jina la Yesu Kristo. Rikatarabozeketereba. Bwana, tunakutumikia riba. Bwana, tawala malapa. Hata shetani akitumwa na jeshi lake hapigwa na jeshi la Bwana. Hata shetani atumwa na jeshi lake kwa maisha yetu na kwa chochote kinachoitanishwa nasi na chochote kinachoitanishwa na huduma hii, shetani akikuja na jeshi lake apigwa na jeshi la mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wale tunamtumikia Bwana wa majeshi, apigane vita katika jina la Yesu Kristo. Sisi ni wale hatuna msaada mwingine, msaada wetu ni Bwana wa majeshi, apigane vita katika jina la Yesu Kristo. Yesu wa mbinguni Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Kataa aibu kwa maisha yako, kataa aibu ya kukosa kazi, kataa aibu ya kuombaomba, kataa aibu ya kukopakopa. Daudi akatazama akaona aibu imekuwa nyingi katika Israeli, akasimama akasema, wewe Mfilisti, hautaweka aibu Israeli tena, nitakuondoa mikononi mwangu, nitakuondoa, wapige na uvovu. Daudi aliomba maombi ya kupigana vita, aliomba maombi ya kupigana vita, wapige na uvovu. Aliomba maombi ya kupigana vita. Wapi mtu anaomba maombi ya kumkanyaga yule Mfilisti? Maombi ya kukanyaga roho za magonjwa, roho za mahangaiko, roho za mateso, roho za mizimu. Daudi aliomba maombi ya kupigana vita, akasema, wewe shetani, wewe mchawi na mganga, wewe unanikujia, unanikujia, unanikujia na uchawi. Kuna watu wanakuja kwako na uchawi, kuna watu wanakuja kwako na maombi ya kinyume, kuna watu wanakuja kwako na mishale, kuna watu wanakuja kwako na uchawi, kuna watu wanakuja kwako usiku na maroho, kuna watu wanakuja kwako na maroho. Waendee kwa jina la Bwana wa majeshi, waendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna watu wanakuja kwako na mishale. Wakati Daudi alipotazama akaona aibu imeingia. Kuna aibu iko, kuna aibu unaiona. Endea shetani kwa jina la Bwana wa majeshi. Mwendee shetani, mwendee shetani kwa jina la Bwana wa majeshi. Waendee waganga na wachawi kwa jina la Bwana wa majeshi. Waendee wanaokwenda kinyume kwa jina la Bwana wa majeshi. Endea huyo Mfilisti kwa jina la Bwana wa majeshi. Endea roho za magonjwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Utaweka chini, utaweka chini. Daudi aliomba maombi ya kupigana vita. Alipotazama akaona amesimama kwa uwanja peke yake. Umesimama peke yako wewe. Alipoona amesimama peke yake kwa uwanja, akasimama na nguvu za Bwana, akasema, kwa jina la Bwana wa majeshi na kuendea wewe Mfilisti, na nitakuweka chini katika jina la Yesu Kristo. Endea, endea shetani kwa jina la Bwana Yesu. Rimakatarabozeketereba. Bwana, tembea kwa huduma hii. Mwaka wa 2025, mwaka wa 2025, Bwana alisema ya kwamba ni mwaka wa kuhakikishiwa Bwana, na tutahakikishiwa baraka wakati tutadumu kwako na wakati tutakemea. Omba maombi ya kupigana vita, omba maombi ya kupigana vita. Wakati Daudi alipotazama akaona vita zimechacha, akaomba maombi ya kupigana vita, akatazama yule Mfilisti. Na wewe tazama kile kikwazo, tazama, tazama mambo yanayosimama kwa maisha yako kama kikwazo. Akatazama kwa ujasiri, akasema, unanikujia na mkuki, unanikujia na mshale, lakini mimi leo nakukujia kwako kwa jina la Bwana wa majeshi. Oh, majeshi wa mbinguni tuzingire hapa. Achilia jeshi Bwana, izingire watoto wangu maishani. Achilia jeshi izingire washirika hawa. Achilia jeshi, oh jeshi izingire familia zetu Bwana, achilia jeshi riba. Oh, tunakutegemea wewe. Omba maombi ya kupigana vita, omba maombi ya kupigana vita. Umekaa mahali pamoja hata kwa kazi, umeshindwa kupenya hata kwa anga. Kila wakati ni umaskini baada ya umaskini, ni kukopa. Hata ukiweka kazi haikusaidii, hata ukiweka kazi hakuna mahali inaenda, maana hauna time na Bwana, hauna time na kumwangalia yule Mfilisti. Kuwa na time ya kutazama Mfilisti, kuwa na wakati wa kupigana na shetani, kuwa na wakati wa kupigana na maadui, kuwa na wakati wa kuomba maombi ya kupigana vita. Ukiwapigana uvavu watakuondokea katika jina la Yesu Kristo. Rikatarabozeketere baba.